Kama mbea sio rafiki, kanyaga kama fisi, ana roho ya snitchi, akulisha kuvishi kwa pepe. Kanyaga wazee wa shobo kudandia, kanyaga babu komba umabia, kanyaga slay queens vipisho vya bandia, ukivipa hai eti madai vinavingia. Utushi shemu fake nuksi dada de wifi mama ex kanyaga mikosi kanyaga kanyaga.
DJ, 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 DJ. Kiwanja cha ndege mambo vipi? Kwa ndege mambo vipi? Mimi ni Diamond Platnumz, natokea Tandale, ni mwanamuziki lakini pia mwekezaji, nafanya fanya vibiashara vidogo vidogo ili nijikwamue katika maisha, na ka TV kangu na karedio, na tuwanamuziki twangu pia na biashara mbalimbali za kujikwamua ili wakina Tifa wapishane toileti na vikaranga vyangu na viperfume. Nafanya shughuli mbalimbali kwa sababu naamini ili niweze kufikia malengo yangu lazima nifanye kazi kwa bidii sana. Mimi niwapongeze sana vijana zangu. Kwa bahati mbaya mimi sikufanikiwa kusoma sana, familia yangu haikuwa na uwezo. Mama yangu hakuwa na uwezo mkubwa, lakini alitamani nisomeshe sana, nikaishia form 4. Nikamwambia mama, hizi hela ndogo zilizokuwa nazo nisikupotezee, acha mimi nikafanye muziki. Mama, da, mimi nikiendelea hapa kiukweli naona kama nitapagaa, wewe acha tu mimi nikafanye muziki mama. Hakunielewa mwanzo. Kawa mbilinge kidogo. Kwa sababu nilikuwa naona kabisa yani da, nyumbani kwetu sisi uwezo hatuna mkubwa. Mamangu alikuwa anajiminya sana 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 ili mimi nisome. Nakumbuka tulikuwa tuna vyumba viwili tunapangisha sisi shilingi 25,000, sio 15,000. Alafu chumba kimoja ndo nakaa, chumba kimoja tumepangisha ili mimi nisome. Nilikuwa nataka mambo ya muziki tangia niko shule ya msingi, mama akasema hapana, usiposoma hata muziki unataka kufanya hautojua unafanywaje. Huwezi kuandika nyimbo kama Kanyaga kama hujaenda shule kwa na akili. Kweli. Ili niweze kuandika nyimbo ambayo wewe utaipenda, ilikuwa lazima nipate elimu kidogo nisaidie. Sasa nyinyi, mimi naamini kwa jinsi nilivyosikia, nilivyoambiwa kama hii shule watu wote walikuwa na akili, basi nyinyi kesho mtakuwa watu wakubwa sana kwenye hii nchi. Mimi naamini na nawaombea kwa Mwenyezi Mungu muendelee, msiishie form 4 kama mimi. Unajua wakati mimi naanza muziki, naanza kufanya mambo international, nikagundua kwamba ili niende international lazima nijue Kiingereza. Mimi nimeweza form 4 kizungu sijui. Ikabidi tena mtu mzima eti naanza kujifunza, naita mwalimu nyumbani, nishaiti ndio najifunza Kiingereza. Yasiwakute hayo mambo nyinyi. Nataka mjifunze sasa hivi ili mnapoingia mtaani mnashambulia tu. Au vipi? Sema tunashambulia tu. Ndugu zangu, kila mtu naamini humu ndani ana malengo ya kesho kuwa mtu fulani. Uongo kweli? Mwambie mwenzako nina malengo. Humu ndani kuna watu inshallah Mwenyezi Mungu atawasaidia wawe marais, wengine watakuwa wabunge, wengine watakuwa mawaziri, wengine watakuwa wanamuziki tena bora kuliko hata sisi tuliokuja hapa. Wengine watakuwa waigizaji, lakini hivyo vitu vyote kama hatutokuwa tunazingatia kuilinda na kutambua afya zetu, zitakuwa ni kupoteza muda tu. Hamtakuwa mfanikiweni, siwadanganye. Tunaposema kuijua afya haimaanishi tu kujikinga peke yake, kwa sababu ukijua kama dada yetu hapa Doreen Odemba, yeye alizaliwa tayari ameathirika, si ndio? Lakini kwa sababu aliamua kwenda kuitambua afya yake, leo mpaka sasa hivi yuko anadunda, na asingewaambia msingejua. Ukimwona mtoto mzuri mbichi, uongo kweli? Lakini aliamua kuitambua afya yake. Tunaposema itambue afya yako, nenda pima, jitambue, uko katika muda gani, uko katika position gani.
Baada ya kujua, ndio maana nchi yetu ina madaktari bingwa. Tuipongeze sana serikali ya awamu ya tano, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, kwa kuhakikisha kwamba sasa hivi nchi yetu ina vitu vilivyokuwa bora. Kuna madaktari, kuna watu wenye vitu vilivyokuwa bora. Ukijua afya yako, unajua kabisa kama unaishi vipi kupitia afya yako, unapangaje malengo yako. Lakini ukikaa tu nyumbani hutaki kujua, ni ngumu sana, kwa sababu itakuja kesho na kesho kutwa vitu kuwa serious ikiwa ushachelewa. Tunazungumzia hapa HIV, lakini kuna vitu kama kansa. Kansa ukiijua mapema, kuna wataalamu wa kuweza kujua na kusaidia vipi. Lakini ukijua kama too late ni ngumu sana. Mimi mwaka jana nimepoteza mjomba wangu mimi kwa sababu ya kansa. Mjomba wangu akitoka mama yangu mzazi anafuata yeye. Na ndio mjomba wangu alinisaidia sana katika kusoma pia, alinisomesha pia, amechangia sana katika maisha yangu. Pale hospitali ya Muhimbili amelazwa pale, kukutana na daktari, manake namshukuru sana pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam alijitahidi kunisaidia kuniconnect na daktari bingwa pale. Nikakutana ndo Diamond naongea, nimekutana na daktari bingwa kweli kweli pale. Nimejitahidi kadri uwezo wangu, nimepiga simu India, nimepiga simu Marekani, kila sehemu. Maana mjomba wangu kweli kweli. Nikaambiwa muda uliofika is too late, haiwezekani kufanyika chochote. Alafu mimi ndo nimeambiwa natakiwa nikawaambie familia, nikamwambia mama yangu, naona sasa nawaambiaje? Alafu naambiwa hapa kikasana atakaa mwezi tu labda kwa sababu nimechelewa. Alafu naingia udini, mjomba anauliza, anko vipi, wanasemaje? Unamwambiaje? Ina maana tungejua tangia mwanzo tungesaidia. Lakini maskini Mungu alichelewa kulitambua, alichelewa kwenda kutazama afya yake. Ina maana akaja kujua too late baada ya kuona matatizo yanaanza. Kwa hiyo vijana wenzangu, tutambue afya zetu. Tukizijua afya zetu ni rahisi kupanga maendeleo yetu, rahisi kupanga maisha yetu. Lakini pia kuhakikisha tunazingatia matumizi sahihi na endelevu ya kinga, si ndio? Ninyi mna familia nyumbani, kuna wazazi. Sisi kama sisi, wengi wetu sisi, sijui nyinyi wenzangu, ila sisi naamini wasanii wenzangu wengi hapa, familia zetu sisi ni duni sana. Kwa hiyo sisi ndio kama tumewekewa tupige kombolela, tubutue, tuwaokoe. Sasa ikiwa wewe tena ndio uko hapo alafu tena ukaiangusha familia, itakuwa sio vizuri. Uongo kweli? Kwa hiyo tusomeni sana, na walizungumza kuhusiana na marafiki, tuweni makini sana marafiki. Mimi kama mimi Diamond Platnumz, mimi binafsi niliamua kuwa na marafiki sahihi, na niliamua kuwa mshauri wa kwanza kwenye kichwa changu mimi mwenyewe kufuata njia iliyokuwa sahihi. Na nikaamua, ukiona mimi na watu sitembei tu na watu ovyo ovyo, kila nilokuwa naye ana shughuli fulani tunafanya katika maisha. Utaona niko na Babutale bosi wangu, utaona niko na Mkubwa Fella bosi wangu, utaona niko na Salam Mendes bosi wangu, utaona niko na security, utaona niko na Lukamba videographer, utaona niko na RJ. Kila niliyokuwa naye basi tuna faida kwenye maisha. Kwa sababu jukumu letu sisi ni kuhangaika kutafuta riziki tusaidie na watu wengine. Usichukue tu mtu unazunguka zunguka naye anakushauri vitu vya ovyo, mweze kufanikiwa. Tukaenda tumeongeza, tumekuwa na wasanii, utatukuta yani tukikaa timu, ukiona nimeingia sehemu na timu ambayo kila mtu anafanya kitu ili wote tuweze kusaidia nchi. Usikubali kuwa na watu wanaokushawishi vitu vya ovyo tu. Kama mwanadamu usikubali kupoteza siku yako bila kupani vitu vya kimaisha. Unajua, imagine kuna wanafunzi wangapi nchini? Wanafunzi wako wengi sana. Unawezaje wewe kufanikiwa ndio ukawa wewe ukafanikiwa kwenye maisha? Si tunaona watu wengi mtaani wapo walisoma lakini hawana shughuli, si ndio? Sasa ili uweze kufanikiwa lazima uweke muda katika shughuli unayoifanya. Aliongea hapa kiongozi kwamba hauwezi kutumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Uongo, tusidanganyane. Lazima useme target zangu nataka nisome. Kama hutaki kusoma, mwambie mama mimi sitaki kusoma. Simple. Akuinvestia kwenye vitu vingine. Ila kama umeamua kusoma na unampenda mama yako na umeamua kupanga maisha usome, kwa sababu ukisoma utafanikiwa kweli kweli. Ina maana ekeza akili kwenye kusoma. Ukiwekeza akili kwenye kusoma, ukiwa mbunifu, ukiwa unasali sana, ukiwa unaweka muda wa ziada, utafanikiwa. Kwa sababu kila mtu anasoma, ila wewe kama uweki vitu extra utafanikiwa vipi? Wakati mwenzako shule hapa labda wamefunga, wanatakiwa kwenda kupumzika, Labda ukaamua kutumia ule muda kujisomea tena, unaongeza material kwenye kichwa na kumzidi yule. Ndio kitu sisi tunafanya kwenye muziki. Yaani wakati watu ukisoma kama unafuatilia kwenye mitandao wanasema huyu Diamond achoki, yaani kila siku yeye anafanya kazi tu apumziki. Wakati muda unapumzika mimi nafanya kazi. Ndio kitu ambacho kinasaidia na kuwa na mafanikio. Mimi mwakani kama sio mwaka huu lazima ninunue ndege yangu na wahakikishia. Nimemwambia management mwaka huu basi yangu lazima ninunue Rolls Royce. Unajua kile Rolls Royce? Thamani yake si chini ya milioni 600. Lazima niwe nayo mwaka. Kwa sababu nafanya kazi sana. Sasa nafanya kazi ili iweje? Ina maana nilijua afya yangu, nikaipanga na nimepanga strategy zangu za kazi kama lazima nifanikiwe. Lazima nihakikishe kwamba nafanya familia yangu inakuwa proud. Sasa hivi mama yangu akitembea, at least naye anafarijika kama alizaa mtoto. Kwani unataka kumwangusha mamako? Si unataka mamako awe proud? Ukifanya vitu vya kijinga huwezi kuwa proud, usiwadanganye. Mama yako atabezwa mtaani, ataonekana ah, ndo mamake yule. Si ndo yule mamake fulani. Lakini ukiamua kuwekeza akili yako kwenye shughuli yako unayoifanya, ukafanya kazi ukawa mbunifu, utafanya mama yako atakuwa proud tena babako. Vishawishi vya nafsi, shetani ana nguvu sana kwenye kushawishi ujinga sana. Na katika age tuliokuwepo hii hapa sasa, age mliokuwa nao nyinyi kama hii ndio mbaya sana. Ni umri ambao unatakiwa either upange maisha yako au ubomoe. Yaani hapo ni kama foundation. Huwezi kutengeneza msingi wa nyumba chini afu baadaye ukataka kutengeneza gorofa, haitawezekana.